Huyu mwanamke ndo ameiteka hii nafsi, amefundwa na kufundika malkia. Hana uzuri wa mkakasi, muda wote ametulia, na duniani hakuja kwa mwendo kasi, alimuumba kampangilia. Mtoto anajua kutabasamu, huyu binti wa Kiislamu, lakini kuna muda tukifika gizani tunafanya michezo ya haramu. Binti amejaliwa utamu. Lakini jambo la mwisho ambalo nataka kukwambia, wakiniambia kwa nini nimekuchagua, nitawaambia this woman, she is perfect. She the one and only who keep rolling in my mind, and I find my heart keep falling to a person so kind in her love and purity of existence.
Sura yake ni mithili ya alfajiri yenye mwanga hafifu wa jua unaomulika. Safa mbili za milima huku nyuma amebandikwa. Tajiri wa nyama, maskini wa mifupa. Hadhi yake si suria, ni sultana. Uzuri wake umesadifiwa kutoka pepo ya Firdaus umetukuka. Mie kule bandari yake na mzigo na imili. Penzi lake tamathali za semi kila sekunde na imisi takrili. Nahodha ameniweza msafiri, sio siri ya wadhahiri, mie chakaramwa huba lake na jizalili. Fukara wa hamkani, tajiri wa mahabani, hawa inanikereketa faraghani. Huyu mtoto ananiita majina 2,500,000 tukiwa ndani. Anisabilia maradufu, anipa kilo si nusu. Wallahi nanawirika mashavuni kwa mabusu, napenda nyama mie juchu. Na mwili wake umefungasha vyombo, kiuno bila uli, nyuma na bonge la jungu. Ikibidi nitakuwa Masai kulinda penzi lake, sihitaji risasi, nahitaji bonge la lungu.
Kwa jina namjua nani, ila napenda kumuita Cutie. Si vina wala mizani, mtoto kote yuko fiti. Sijui ni mwana wa nani, Mwarabu wa kanzu au Muhindi wa suti. Niko hoi bin taban, maana yuko fiti bin kalikiti. Nishajiweka rehani kwake, napiga saluti. Sitotaka vyowani, nyumba kubwa nitaketi. Kweli mapenzi majani yalojaa kwenye miti, yameshaota moyoni, kung'oka si ndo mtiti. Alipo nipo, alipo nipo, yani sako kwa bako. Mtoto ananawirika, anapendeza mithili kadi ya mwaliko. Na nitamfanya afurahi siku zote, afurahike. Na hata nikiwa punda, nitakuwa punda mwenye nidhamu. Shukrani yangu ni mabusu na jizawadi, na wala sio mateke. Huyu mtoto nampenda sana, kwa sababu mapenzi yaliumbwa enzi ya Adamu na Hawa. Hapo ndipo yalianza mambo ya vipepeo na makawa. Wazawa tukajifunza kwa Nyanza na kwa Mafawa, penzi likawa neno kubwa liumizalo na kutoa dawa. Maisha bila mapenzi ni kama ujambazi bila ushenzi, eh? Mapenzi bila kuenzi ni kama jengo bila mjenzi. Ndoa bila mapendo ni kama kinywa chenye mapengo. Maisha bila malengo ni kama kupata bila mchongo. Sielewi, sioni hii yote kwa sababu yake. Nikitazama zake mboni, lipsi na macho yake, mimi nawa taabani nakosa maneno kwake. Anikubalie jamani, niwe karibu yake every day yani.
Kurarua moyo wangu fedhuri ya mitimu, hata badilika hata atibiwe kwa kuhani na wanajimu. Kinachonisikitisha ni muda wangu kaniharibia. Fisadi, mfilisi, tapeli wa hisia, muda wote namfumania, kauza uaminifu kwa bei nafuu ya uongo, kupigwa matukio ndicho nilichoambulia. Ona, mnasema wanaume wote ni mbwa, ila huyu mlagai punda mateke yake fadhila. Mjasiriamali wa mioyo wanawake kuitenda, umefanya desturi na mira. Bingwa wa hila gubu kununa bila sababu, fakiri wa upendo fuadi kaupa adhabu. Furaha imekuwa thakiri, maumivu wa gharabu. Hajui kama wivu ni suna, atajuaje kupenda thawabu? Vimada ndio maisha aliochagua, vibinti kuchovya chovya na kunyambua nyambua. Mkulima sikupata haki faraga, anasugua sugua shamba langu miaka yote, sipati neema ya mvua.
Wallahi nakuapia huna subiani wala mabajini. Uasherati umefanya ibada kwenye kodini, mchati maarufu jijini, huna fikra za juu mzee, kwa sababu unaendekeza chini.
Bando bando humaliza gogo, mie binti huwaganalia akininyima mhogo. Rijali wangu popote alipo, yendo wangu jasusi mahsusi, vita yetu zaidi ya Marekani na Urusi, ye sniper lenga kasi na kusi, zaidi ya dogi akitaka kunipindisha pu.
Oh, na, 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 na.
Yeye ndo mwanaume ambaye kwenye mechi zake huwa si delay, sababu yeye ndo Mwamposa anayeshuka na parashuti ya Aslay. Huyu mwanaume nikiliona tabasamu lake tuna enjoy. Yaani tabasamu tu, sijajua vingine inakuwaje. Pia huyu mwanaume ananichezesha kama panga boy. Huyu mwanaume ananichezesha kama panga boy. Alafu mi huwaga natetema kama Diamond. Huyu ndo mwanaume ananiambia ninese. Sijajua ni nini. Huwa kila dakika, kila nyakati, kila muda mi naimba tu.
Nimemwona wangu Defina Tumba, uliyetakata huna uchafu wala mba. Miongoni mwa vijulanga wengi nimekuchagua wewe, nikulinde nikutunze zaidi ya mimba. Kwa ukruba nitakuhifadhi mtimani, nikupende maji vitemma. Maneno yako rovurovu nimerovyuka, sauti yako tebere nimetebereka. Langu jina hata bila kuniita, naam naitika. Sihitaji ungue, nafahamu umepikwa ukapikika, umefundwa ukafundika. Ulivonguli vyema shughuli unashughulika. Na mtini nitakuchuma kwanza, langu tunda usiwape nafasi ndaro. Natamani zile oh yeah, chumbani ukiendelea mdaro. Nitakupakua kwa maneno matamu, sio mwiko wala jaro. Akilini kwangu umenikaa, sihitaji kukutoatoa kama kapero. Na tembea yako kama twiga inanivutia, haina kero. Mbona ili penzi naliona zito zaidi ya 150 kilo, chumbani naifikiria fighting pillow. Sitokulisha sali ncha ya kisu, nitakupa nzima sio nusu. Oh, mbeja mwenye mbeja, umejawa uzuri mithili ya zumaridi na uwaridi. Natamani uwe langu duveti msimu huu wa baridi. Nyonda nahisi nyonde nyonde, nakoa nikikuona japo si makonde. Na ulivyo na rangi nzuri maji ya kunde, usije ukaniacha chonde chonde. Usema kwamba wanaume wote ni mbwa, kwako mimi manunu, nimekupenda ashki majinunu.
Kwenye A, E, I, O unipe U. Kwenye ba, be, bi, bo nataka bu. Kwenye da, de, di, do miangu du. Ataka ke kiko nsikose. Kupendana, kufanana, kufahamiana, kukusanya yale ambayo yametawanywa, kwa sababu ni wewe ndio unayejua mapigo ya moyo wangu yanadundaje. Ukilala kifuani mwangu furaha, bashasha, tabasamu langu linakuwaje? Mapigo yakienda mbio sana kama treni ya SGR yanatakaje? Yakienda taratibu mithili simba mwenda pole kwenye mawindo kitoweo yanapataje? Ni wewe, ni wewe ulotuliza wangu moyo nikaamini kuwa mapenzi matamu. Wakakuona mchoyo ulichowanyima wao kunipa mimi ukaona ni muhimu. Ukanithamini, ukanipa jicho na mboni nione mimi ipi chungu ipi tamu. Ukutaka nijihini nikae chini kubuni, ulitaka nijue kima kwenye dabi ya Mzizima, ukawa wangu mwalimu. Ni wewe, ni wewe katu hukuninyima, ulinipa 13 per day. Haukuwaza hali yangu ngumu ya maisha, hata tukila ugali ule muda wa chai. That's why ulinifanya na furahi. Jukumu langu ni kukupenda, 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 na sitosema nimekinai.
Walai.
Kazi yangu fundi ujenzi, la kwake ni daktari. Alipoumwa nilimtibu kwa tende na asali, kwa sifa nikamsifu kwa tenzi na methali. Kwa sifa nikamsifu kwa tenzi na methali, na muda wote nilitamani simu yake nimpigie, yani mawio kwa machweo hali yake nimjulie. Usiku kabla hajalala nyimbo nzuri nimwimbie, yani afurahi japo kidogo, ili roho yangu itulie. Ila hatukuwahi kuwa wapenzi, tulikuwa marafiki. Ila ubaya ni upendo, pembe la ng'ombe halifichiki. Na ukishapenda nafsi inajawa na taharuki, moyo wageuzwa mkufu, hausimami hausimiki. Uzuri wake unamchanganya mlumbi, binti mzigua mwenye abudi la kimatumbi. Mavazi yake ya stara, mabaibui kwa mashungi, kuwepo kwake kwathibitisha kwamba atuumbaye ni fundi. You see, akiniuliza kuhusu zangu tabia nitamwambia I'm a bad boyfriend. Yes, I am. Mimi ni boyfriend ambaye huwa sipendi kutoka na kila dem. Pia sipendi mazoea baina ya mwanamke wangu na mashem, cause mimi ni muoga wa kuumizwa, ingawa ni muumini wa kutendwa. Maana nishaumizwa sana mpaka nikasahau kama kuna kitu kinaitwa kupendwa. So I'm a bad boyfriend na wivu ni yangu tabia. Mwanamke wangu anaweza kuwa na rafiki yoyote, lakini urafiki na Mr. Romantic sitaki kusikia. Cause nikipenda napenda kweli, wala sina utani. Dina nitampeleka romantic place like Samaki Samaki au Forodhani, na tukishiba tutaenda kuwatch movie tukiwa chumbani, na akihitaji kucheka nitampeleka watu baki cheka tu au nimpeleke punchline.
Huyu mwanamke, penzi lako ni biology, sababu limeni classification. Mie organism anani involve detail kwenye observation. Situmii instrument ye mwenyewe anatosheleza, maana anamiliki lens ambayo ina magnify mpaka kifo cha mende kwenye jeneza.